To Jesus.
Hallelujah.
Lakini hawajaiona Mungu akifanya jambo, hawajaona Mungu akibadilisha maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tukasome andiko ambalo nimepata neema juu yake asubuhi ya leo,
We are going to read a scripture this morning.
ambao Mungu amenisaidia akanipatia neema juu yake ili tukasaidiane na mtu mahali hapa.
The message that God has given me an opportunity to speak to somebody this morning.
Katika kitabu cha Luka 1 kuanzia pale 5.
In the book of Luke chapter 1 and reading from verse 5.
Kuna neno pale ambalo Mungu amenipea ili nikazungumze na mtu asubuhi ya leo.
There is a message there that God has given me to speak to somebody this morning.
Kunyamaza kwa Mungu kuna faida.
God being silent has a purpose.
Wakati Mungu ametulia kuna faida.
When God is silent has a purpose over your life.
Wakati Mungu amenyamaza kuna faida kubwa.
When God is silent, there is a great profit for someone.
Nataka mtumishi wa Mungu kanisomee.
The Bible says in the book of Luke and chapter 1 and reading from verse 5, there was in the days of Herod, the king of Judea, a certain priest named Zacharias of the course of Abia, and his wife was of the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth.
Yes.
Verse 6, the Bible says, and they were both righteous before God, walking all the commandments and the ordinance of the God of blameless. And they had no child, because that Elizabeth was barren. And they both were now well stricken in years. And it came to pass that while he executed the priest's office before God in order of his cause. Verse 9, the Bible says, according to the custom of priest's office, his lot was to burn incense when he went into the temple of God. Verse 10, the Bible says, and the whole multitude of the people were praying without at the time of the incense.
Verse number 13.
Verse number 13, the Bible says, but the angel said unto him, fear not, Zachariah, for thy prayer is heard, and thy wife Elizabeth shall bear thee a son.
Verse number 18.
Verse number 18, the Bible says, 19, the Bible says, and the angel answering said unto him, I'm Gabriel, that stand in the presence of God.
19.
I'm sent to speak unto thee and to show thee this glad tidings.
26.
26, the Bible says, and in the sixth month, the angel Gabriel was sent from God unto the city of Galilee, named Nazareth,
27.
to a virgin espoused to a man whose name was Joseph, of the house of David, and the virgin's name was Mary. And the angel came in unto her and said, Hail, thou that art highly favored, the Lord is with thee, blessed art thou among women.
29.
29, the Bible says, and when she saw him, she was troubled at his saying, and cast in her mind what manner of salutation is this should be. And the angel said unto her, Fear not, Mary, for thou hast found favor with God.
31.
And behold, thou shalt conceive in thy womb, and bring forth a son, and shall call his name Jesus. And he has to be great, he shall be called the name, the Son of the Most High. And the Lord God shall give unto him the throne of his father David.
Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya neema hii. Tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako. Neno lako hili Bwana umelileta kwa kusudi la maisha yetu. Bwana, tutengeneze, tuumbe upya. Mahali popote Bwana uharibifu iliingia, Bwana ondoa. Tunapoingia kwenye neno hili Bwana, wacha likajenge mioyo zetu, zikajenge ufahamu wetu, zikajenge akili zetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Nataka nikazungumze juu ya silence of God,
Nataka kunena siku hii ya leo kuhusu kimya ya Mwenyezi Mungu.
maana watu wengi wamenung'unika kama vile nimesema,
Because many people have complained, as I've said earlier.
na Biblia inasema kwamba palikuwepo na mtumishi wa Mungu aitwaye Zakaria.
And the Bible says, and there was a servant of God called Zachariah,
Alikuwa na mke wake alikuwa anaitwa Elizabeth,
and he was with his wife called Elizabeth.
na Biblia inasema kwamba walikosa mtoto kwa muda mrefu.
And the Bible says, and they were barren for a long time.
Iwapo hawakuwahi pata mtoto,
In the midst when they had no child,
haimaanishi kwamba hawakuwa wanaomba Mungu ili wakapokee.
that one doesn't mean that they didn't pray before the God of heaven.
Walikuwa wanaomba Mungu ili Mungu akawawezeshe,
They continued praying upon the God of heaven so that he can enable them.
lakini kwa sababu majira haikuwa imefika,
But because of the time has not already been revealed, God was still silent.
Mungu alikuwa amenyamaza mpaka ikafika wakati uliofaa.
When it came to the right time,
Biblia inasema alipokuwa kanisani
the Bible says, and when they were in the church time,
akaona malaika ameshuka pembeni mwa madhabahu.
he saw an angel of God coming forth to the altar of this church.
Biblia inasema kwamba akafadhaika moyo.
The Bible says, and he had fear over the angel.
Biblia inasema kwamba na malaika akamwambia kwamba usiogope.
The Bible says, and the angel said unto her, don't fear.
Kwa nini nataka nizungumze juu ya kunyamaza kwake Mungu?
That's why I need to speak over the silence of God today.
Unajua, wakati Mungu amenyamaza, watu wengi huwa wanafikiria kwamba wameshindwa.
Do you know that when God is silent, many people feel that they are overwhelmed or they cannot be able to win?
Wakati unaomba unaona kwamba Mungu hafanyi, huo unawaza kwamba ameshindwa kukufanyia.
And when you pray and you see that God is not working and you feel like my God is not able.
Biblia inasema kwamba malaika aliposhuka pale,
The Bible says that when again the angel of the Lord came down,
malaika alishuka na jawabu la maisha yake.
and the angel of the Lord came with the answers unto Elizabeth.
Malaika alishuka na ile ombi ambalo ameomba kwa muda mrefu,
And the angel came down with the answers of the prayer that he had been praying.
maana alifadhaika kuona malaika ameshuka.
And he had more much fear of seeing how the angel has came down.
Biblia inasema kwamba mimi nimetumwa na Mungu Mwenyezi
The Bible says, and the angel said unto her that I am sent by the God of heaven,
kwamba unaenda kupokea mwana,
that you are going to conceive a child,
kwamba unaenda kupokea mtoto,
that you are going to conceive a son.
na mtoto huyu nimekuja na jina lake.
And the same child have come with the name.
Jina lake ataitwa Yohana.
The same name will be John.
Biblia inasema kwamba Zakaria alipoangalia katika mji wao
And the Bible says, when again Zachariah of a few his reading,
hakuwahi ona jina kama hiyo kwenye jamii yao.
he had not witnessed the name John.
Kwa nini nataka nikazungumze juu ya kunyamaza kwa Mungu kuwa faida?
Why do I need to speak that the being silent of God has a profit for someone?
Kwa sababu Mungu alinyamaza juu ya Zakaria.
But because God was silent for Zachariah,
Alikuwa anatengeneza kitu kizuri, kitu zaidi ya ile Zakaria alikuwa anataka.
he was preparing a better way for Zachariah.
Zakaria alikuwa anatafuta aitwe baba ya mtoto.
Zachariah wanted the desire to be called a father of somebody.
Elizabeth alikuwa anatamani kuitwa mama wa mtoto.
Elizabeth's desire was to call the mother of someone.
Lakini mipango ya Mungu ilikuwa kwamba itoke mtu ambaye atambatiza Yesu Kristo.
But the desire and the plans of God were different, that it was to reveal the reality of who Jesus.
Mipango ya Mungu ilikuwa ni kuzidisha ndani ya maisha ya Zakaria.
The plans of God was to reveal the reality of Jesus in the life of Zachariah.
Wengine tumeomba sana, wengine tumemtafuta Mungu sana, lakini tunaomba na Mungu afanye.
Others have prayed much. Others we have searched for God so many times. But we pray and God doesn't answer.
Tunaomba lakini hatuoni jawabu.
And we pray, we don't see result.
Mungu alinyamaza kwa sababu alikuwa anatengeneza kitu kizuri.
God was silent because he was preparing a way for Zachariah.
Mungu alinyamaza kwa sababu alikuwa anamtengeneza Yohana.
God was silent because he was preparing the son called John.
Bwana Asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Biblia inasema kwamba alipoenda kwake Elizabeth naye Zakaria
The Bible says, and when again he went to Elizabeth with Zachariah, and they prepared for them a son,
akawaandalia mtoto. Biblia inasema malaika huyo huyo tu ambaye anaitwa Gabrieli akaondoka moja kwa moja akaenda kwa msichana mmoja anayeitwa Mary.
the same same angel, the same same angel Gabriel, and he went forth. He went straight and forth to Mary, the same same normal life,
Kwa maisha ya kawaida mwanamke hawezi akapata mimba pasipo na kuungana.
that is the same same life of a woman cannot conceive a child without, in the normal life,
Kwa maisha ya kawaida, hata kwa wanasayansia wanasema ili mtoto apatikane kuna kitendo ambacho lazima kitendeke.
even in the science level, for a child to be conceived, there is an event that has to undergo.
Biblia inasema kwamba malaika akaenda kwa Mary.
The Bible says, and when again the angel went forth to Mary, when he stepped onto the house of Mary,
Alipofika kwa Mary akapata Mary anajiandaa
and he found that Mary was preparing herself,
pamoja na mume wake Yusufu,
and his husband Joseph,
kwa sababu Mungu anaandaa mtu na kazi yake.
because God prepares a man with his opportunities and employment.
Biblia inasema malaika akamwambia Mary, jihesabu mwenye heri
And the Bible said unto Mary, amen, you are favored in the sight
kwa sababu umechaguliwa kuzaa mwana ambaye ataitwa mshauri wa ajabu.
because you are chosen before God to give birth. And the son will be called the...
Mary hakuomba kupokea mtoto kwa majira ile.
Amen. And Mary didn't pray to conceive a child in the midst of that time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Lakini Zakaria majira yake ilikuwa inapita.
But Zachariah's time was almost overpassing.
Kilichozuia Zakaria kupata mtoto
And this thing that has developed, protected,
ilikuwa ni kwamba Mary hakuwa ameandaliwa kuzaa mwana wa Mungu ambaye ataokoa ulimwengu.
it was like Mary was not prepared to give birth to the Son of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the living.
Leo hii jawabu yako haijajibiwa
Today your answer has not been given out
kwa sababu anayefaa kusimama kwa nafasi yako hajaandaliwa.
because the same person who is supposed to stand on your position, he has not been prepared already.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Maisha yako haijabadilika leo
Your life has never changed today
kwa sababu anayefaa kuibadilisha bado hajaandaliwa.
because the same person who is supposed to change your life has already not been prepared.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the living.
Look at this life of Zachariah.
Angalia maisha haya ya Zakaria.
He started serving God when he was young.
Alianza kumtumikia Mwenyezi Mungu angali mchanga.
He started preaching while he was young.
Alianza kuhubiri utukufu wa Mwenyezi Mungu akiwa mchanga.
He started working for God while he was young.
Alianza kumfanyia Bwana kazi angali mchanga.
But God never replied to his prayer until he was old.
Lakini Bwana hakuweza kumjibu mpaka akakuwa mtu mzee.
Because God was patient working on Mary.
Kwa sababu Bwana hakuwa na haraka ya kumfanyia Zakaria, alikuwa anafanyia Mary wa kwanza.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Because the Bible says, and the angel went unto Mary.
Kwa sababu Biblia yasema, na malaika akaenda kwake Mary,
And because John was the person to baptize Jesus,
na kwa sababu Yohana ndiye alikuwa mtu angembatiza Yesu,
the angel went first to the house of Zechariah
na malaika akaenda kwanza mbele kwa nyumba ya Zakaria
after preparing a way for Jesus Christ to come.
baada ya kutengeneza njia ya mwingie Mwenyezi Mungu.
And the Bible says, and in the sixth month, he went unto Mary, because the one to baptize Jesus now is ready.
Na Biblia yasema, na kwa mwezi wa sita akaenda akamkuta Mary, na kazi ya kumbatiza Yesu ilikuwa tayari.
Praise be to Jesus.
Amen.
The Bible says, and he went to Mary, and he told Mary that kwamba jihesabu mwenye heri
Biblia yasema akaenda kwa Mary akamwambia Mary, count yourself as a favored woman
kwa sababu unaenda kuzaa mwana wa Mungu.
because you are going to conceive a child.
Mary akauliza, inawezekanaje mimi sijapata kupatana na mtu kwenye tendo?
And Mary asked, how can it be? How can it be and I've never been in a relationship with anyone?
And the Bible says, malaika akamwambia kwamba ataitwa mwana wa Mungu.
Na Biblia yasema, and the angel said unto her that you will be called the child of God.
He is the Son of God.
Ataitwa mwana wa Bwana.
The Bible says, hapo mbele unaposoma ukiendelea, Biblia inasema kwamba alipopokea ujauzito
Biblia yasema, when you read in a continuation, the Bible says, and when he conceived the pregnancy,
akasikia habari kwamba Elizabeth na akapokea ujauzito.
he had the message that already Elizabeth has The king.
Biblia inasema kwamba akaenda kwa Elizabeth.
And the Bible says, and he went forth to Elizabeth.
Kwa nini alitafuta Elizabeth?
Why did he search for Elizabeth?
Jinsi alivyopokea ujauzito
The same way she conceived the pregnancy.
ni sawa na jinsi Elizabeth alipokea ujauzito.
It is the same way that Elizabeth conceived her pregnancy.
Wengine kuna vitu tunakutana nao ndani ya maisha yetu,
Others, they are in the midst of our life, there are many challenges we encounter.
hatuelewi kwamba zilifanyika fanyika aje,
We doesn't understand how things happen.
hatuelewi vitu hivi vilikuja kwa njia gani.
We cannot be able to locate how they came.
Akaenda kwake Elizabeth
The Bible says, and they went forth to Elizabeth.
akamuuliza kwamba na wewe ilikuwa kuaje?
And he asked her, how did it happen?
Kabla wajadiliane moja kwa moja, Biblia inasema watoto wakacheza ndani ya tumbo zao.
And before they began a conversation, and the Bible says, and the baby was bumping.
Wakasikia mtoto anacheza, huyu anasikia mtoto wake anacheza, yule anasikia mtoto wake anacheza.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Niko hapa mchana huu wa leo
I'm here in the middle of the day saying to somebody, speaking to somebody,
nikaambie mtu jambo kwamba wakati Mungu amenyamaza, si kwamba hataki kufanya.
when God is silent, it's not that he cannot be able to.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumekuwa tukiomba Mungu atufungulie milango.
We have been praying to God to open a door for somebody.
Tumekuwa tukiomba Mungu atubariki sana.
We have been praying and calling upon God to bless us.
Tumekuwa tukiomba Mungu atupe magari, kwamba Mungu tupe manyumba.
We have been praying God that God bless us with gifts. God give us build houses.
Biblia inasema kwamba wakati Ana alikuwa akilia,
The Bible says, and when Anna was crying down and others were laughing,
Penina alikuwa anacheka. Biblia inasema kwamba wakati Penina alipokea watoto,
the Bible says, and the Bible says when Penina conceived and received many children,
Ana bado Mungu alikuwa amenyamaza juu yake, kwa sababu Mungu alikuwa anaandaa kitu kizuri juu ya Ana.
God was silent to Anna because God was preparing a better way for Anna.
Inawezekana Mungu amenyamaza juu ya maisha yako.
There is a possibility God is silent in your life.
Inawezekana unaomba Mungu lakini haifanyiki.
There is a possibility you are praying and things doesn't happen.
Inawezekana umetafuta Mungu kwa njia zote lakini hujafanikiwa.
There is a possibility you have tried to search the reality of God, and God has sent me this day to give you an encouragement, to give you an encouragement,
Mungu amenituma hapa mchana wa leo ili nikakutie moyo, ili nikakutie moyo, nikakwambie jambo moja ambayo neno la Mungu limesema.
to say unto you, the Bible,
Wakati Mungu alimruhusu Penina kupokea mtoto,
when God allowed Penina to conceive a child,
alikuwa amenyamaza juu ya Ana because he was preparing something good, something great in the life of Hannah.
he was silent unto Anna. Kwa sababu alikuwa anaandalia Hana njia ambayo ni ya dhamana.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakati mwingine pengine Mungu amenyamaza juu ya maisha yako.
Sometimes God is silent in your life.
Pengine wakati mwingine Mungu hajibu jinsi unataka kujibu.
Sometimes God doesn't answer the way you desire.
Wakati mwingine unasema kwamba Mungu, usipokuja leo nitakufa.
Sometimes you speak and questioning God many questions that if you doesn't come today, I might die.
Wakati mwingine unaomba lakini bado mlango inafungwa.
Sometimes you pray and the doors are still closed.
Biblia inasema kwamba Mungu alinyamaza
The Bible says, and God was silent because of Anna
kwa ajili ya Ana mpaka Penina akacheka mpaka ikafika mwisho.
until Penina laughed at Anna.
Kumbe wakati Mungu alikuwa amenyamaza, Mungu hakuwa anatengeneza mtoto bora mtoto.
But when God was silent, the God was not preparing only a child.
Praise be to Jesus.
Amen.
Mungu hakuwa anaandaa mtoto tu bora mtoto.
God was not preparing only a child to be a king.
Praise be to Jesus.
Hallelujah.
God was preparing a man who will ordain all kings in Israel.
Bwana alikuwa anaandaa mtoto ambaye angehubiri na kuwapaka mafuta watu wengi wa Israeli.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Because when we read in the scripture,
Kwa sababu tunaposoma kifungu, Biblia yasema hivi.
the Bible just says that Penina got children,
Biblia inasema Penina naye akapata watoto.
but we are not taught of the purpose of his children.
Na hatukuambiwa manufaa ya watoto wake.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says, and when Anna received a son,
Biblia yasema wakati Ana alipata mtoto kijana.
aliahidiwa kwamba atapokea.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
And the Bible says, and that son was named Samuel.
Biblia yasema na huyo mtoto akaitwa Samueli.
Alipoitwa Samueli,
When the son was called Samuel, the Bible says when we read,
Biblia tunaposoma, alitumika kuwamwagia watu wengi mafuta.
he was used to anoint many people and many kings.
Wakati wanataka mtu amwagilie mfalme mafuta, alikuwa anatafutwa.
When they desired Somebody who could anoint, they were finding out for somewhere.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua leo hii kuna vitu umetafuta kwa maisha sana.
Do you know that today there are so many things you have been trying to find out but you cannot be able?
Kuna vitu umehangaika sana ukitafuta.
There are so many things you have been struggling to find out.
Last week tulipokuwa tukiomba hapa,
Siku hiyo iliyopita, when the previous week when we were praying here,
niliomba nikasema, Mungu, watoto wetu wa hapa wote warudi nyumbani.
I was praying that God, our children can come back here in this church.
Nikasema Mungu, watu wote tumeabudu nao ambao walipotea, Mungu warejeshe.
I was praying and asking God that to bring back those people whom we have been praying with.
On Wednesday wakati nilikuwa naomba usiku,
In the day of Wednesday, in the middle of the night.
Mungu akanijibu akaniambia jambo.
And God spoke unto me
Kila mtumishi kuna watu ameitwa kwa ajili yao.
that any preacher, there is a purpose and the people whom I has been called with.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Sometimes you might preach for 10 people around 10 years.
Wakati mwingine unaweza ukahubiri kwa watu 10 kwa miaka mingi.
Sometimes you can preach for 5 people for 5 years.
Wakati mwingine unaweza ukahubiria watu 5 kwa miaka 5.
It does not mean that you are not called of God.
Haimaanishi kwamba hujaitwa na Mungu.
If you see that you are preaching for few people for a long time,
Unapoona unahubiria watu wachache kwa muda mrefu,
count yourself very lucky.
jihesabu mwenyewe kuwa wa dhamana.
Because they revealed to me this thing.
Bwana akaninenea hivi.
It might be you are teaching the leaders of your ministry tomorrow.
Inaweza kuwa unafunza walimu wa kanisa lako wa baadaye.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Sometimes God will not give you, Mungu hata kupea umati mkubwa kwa muda mchache.
Sometimes God cannot give you a multitude of people just with a little time.
Na hapo ndipo watu wanapotea.
And that's where many people are lost.
Pale mtumishi alikuwa anasema kwamba watu wengi wanafika katikati ya msalaba.
That's when the servant of God was saying that on the way of the cross, in the midst of the cross, that's where many people fall aside.
Hapo katikati ya msalaba.
Just in the midst of the cross, when they are in the midst,
Wanapofika hapo katikati, wanaambiwa umeambiwa hubiri miaka nyingi.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Wewe umeimba siku nyingi.
That you have sung many songs for so many years.
Wewe umefundisha siku nyingi.
You have taught for so many years.
Kwa sababu wamefika katikati ya msalaba.
Because you are just in the middle of the cross.
Biblia inasema kwamba wakati Yesu alienda msalabani,
The Bible says when Jesus was taken onto the cross, when he in the midst of the journey on the road, when he fell down with the cross, the heaven was still silent.
alipokuwa akitembea barabarani, alipoanguka na msalaba, mbingu bado ilikuwa imenyamaza. Wakamuita Peter, wakamwambia wewe mbebe msalaba, lakini akaanguka na msalaba.
And they called Peter. Peter helped Jesus to carry the cross. And Peter fall aside.
Wakamrudishia Yesu, wakamwambia Yesu, beba msalaba wako.
And they returned back to Jesus. And they said unto Jesus, carry on your cross.
Bado mbingu ilikuwa imenyamaza.
The heaven was still silent.
Biblia inasema kwamba alipofika msalabani, bado mbingu ilikuwa imenyamaza tu.
The Bible says that when again they come into Golgotha, still the heaven was silent.
Wakati yule mwizi alikuwa anamdhihaki,
When the other people who were there with Jesus and were speaking, the heaven was still silent.
bado mbingu ilikuwa imenyamaza. Wakati huyo anasema kwamba Mungu nikumbuke,
When they were praying and asking that God remember me, still the heaven was silent.
bado mbingu ilikuwa imenyamaza. Nataka utazame hii.
I want you to oversee this.
Biblia inasema kwamba alipoinua kichwa na kulishusha,
And the Bible says that when again God, Jesus Christ lifted his head higher and brought it down, because it was just the end of the century.
kwa sababu ilikuwa imefika mwisho. Biblia inasema kwamba aliposhusha kichwa lake,
The Bible says that when he bowed down his head,
duniani likatanda giza.
there was a darkness all over the place.
Inamaanisha nini?
What does it mean?
Biblia inamaanisha kwamba Mungu akaanza kumaliza yale ambayo aliahidi kwamba atamaliza.
It means that the power of God was manifesting and was bringing down the things that he meant for.
Praise be to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Look at this.
Angalia hivi,
Yesu anapigwa viboko and he is still the Son of God.
when Jesus was beaten, na alikuwa tu bado mwana wa Mungu, na heaven was still silent.
Na mbingu imenyamaza. Anararuliwa mavazi,
His clothes were teared off and so many.
bado mbingu imenyamaza, and is still the Son of God.
Still the heaven was silent. Na alikuwa tu bado mwana wa Mungu.
Anadungwa mikuki.
He was even. Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Anadungwa mikuki, bado mbingu imenyamaza. Hallelujah.
Amen.
Look at this.
Angalia hivi.
Wanamvalisha mpaka kofia lenye miba.
Amen.
Bado mbingu limenyamaza. Praise be to Jesus.
Bwana Yesu.